Inanoga man.
Sweet FM.
Inanoga man. Inanoga man. Inanoga man. Inanoga man.
Unasikiliza 90.5
Haki ya kupata nachotaka na pesa na nafasi ya kutaka unachopata
Unasikiliza
Inanoga.
90.5 Sweet FM.
Inanoga. Inanoga. Inanoga.
Unasikiliza 90.5 Sweet FM.
Kuna post kama nisishtuke wewe.
Unasikiliza 90.5 Sweet FM. Unasikiliza 90.5 Sweet FM.
Hapo binti unaweza kutembea nayo. Eh. Foni hujavaa foni.
Unasikiliza 90.5 Sweet FM.
Fresh eh? Naona umeingia na mizuka kuchana, ngoja uchane tu, au sio? Check it up yo. Check it up yo. Check it up yo. Check it up yo. Kama fresh niambie.
Unasikiliza 90.5 Sweet FM.
Fresh eh?
Unasikiliza 90.5 Sweet FM.
Yeah, Rain Maker, Kid the guys a son, yo. Ah, Woza. Ah, Woza, yeah, check it. Ah, nafoka foka the better ni flow. So kwa madam naonekana mimi so sio naweza nisumize ko. Japo kwenye show siri ni kukaza ko. Hivyo hivyo kwenye show ya flow. Michalazo ya mnato naitukuza michano. Flow zinajichaji kama solo, mimi mtu chambo kama dynamo. I'm a soloist, nina sas all fake test.
Check it up yo.
Ha, wanataka kunidondosha wawezi.
What?
Nipo juu kila siku mina peta. We nimeka ndo nani wanajiuliza. Kila kukicha mina furuliza. Cheki mina piga freestyle mpaka wana freeze.
What?
We nimeka cheki wakija vibaya na waweka kwenye friji.
Yeah.
Nimejaa niko super niko fiti. Ukija vibaya tu utaingia. We nimeka nimetulia, sina bali. Wanaleta bali zao, mwisho siku wataumia.
Yeah.
Sijatunga, sijaandika, je, ninateleza na freestyle tu. Wanashangaa huyu nani, huyu nani? Mimi ni Rainmaker, kidagaza sana toka Iweje, nawakilisha Mbeya Songwe.
Yeah.
Hey, naona
Come on.
yeah, cheki sema rap sana watambua hip hop so ye jana na rap na kuchana pata somo kwa upana. Enyi watoto wa jana mnaotusi na kuganja, nani kawadanganya hip hop ni kutukana. Yo, Real MC samba za darasa mimi rhymes MC somo na ritambaza kama keke kwenye shamba, speed kaya jeti kwenye anga, wananiita Rain Maker, verse maker, cause I'm a hip hop young, hip hop young, ndezi napo flow hawanipata, haina siku wala wiki utasikia weni twende tuka flow kwenye party na flow ni wazi nafanya.
Haki niko smart kakabati, muungano wa vikombe na sahani, hao ni yumbishi, niko systematic, easily sisovikika matrix, mstari yangu nomi na wavuta kama magnetics, kwea na biti, sijali uzito na nifiti, sauti na ikaza kwenye mic, mic na sticky, speakers na click na speak kwa class voice.
Oi! Check it up yo.
Noise MCs mnaotaka kunsikata mwezi kunikata, mnaojifanya manuta na muti muna mota, yeah, Rainmaker. Wow.
Ya. Mshikaji anafahamika kama Rain Maker, ambapo miezi michache iliyopita alisogeza ngoma yake ambayo inasomeka kama Inanoga. Ilikuwa mwezi wa ngapi ule mzee?
Kama mwezi wa tatu hivi kama sikosei.
Watatu ulikuwa mwaka huu eh?
Yeah, mwezi wa tatu, yeah.
Okay. Ndio ngoma ambayo unaisikia kwenye background now. Producer, tukumbushe kidogo.
Producer ni Ban Bobo wa kitaa.
Ah, ni kutokea kitaa gani hivi?
Yeah. Kitaa cha Forest ya zamani kweli.
Au sio?
Yeah.
Issue ni moja kwamba kati tunatimba tunasikiliza hii ngoma Inanoga ufuaya, ni kama nilikucheki mzee una mizuka kaa yote hivi, unajua eh?
Yaani kama yote.
So naona sio kesi uanze na some verse nini na vitu kaa hivyo, lakini pia sio kesi, si ndio mzee?
Yeah.
Niambie inakuwaje?
Poa bwana.
Ni ngori.
Sisi tumefika, tupo uzima, tunashukuru Mungu.
Ah. Vipi mapokeo ya Inanoga?
Inanoga bwana, inapendwa sana mtaani.
Kichupa tayari au?
Kichupa kwa bahati mbaya sijafanikisha, lakini tunategemea huu mwaka huu tutadondosha kichupa.
Kwa nini sasa?
Si unajua tena mambo ya hapa na pale kidogo, mambo ya kifamilia kidogo hayakukaa sawa.
Ah.
Kwa hiyo nikawa nimefeli kidogo ku keep busy kwenye masuala ya muziki na vitu kama hivyo hapo.
Au sio? Eh bwana.
Yeah, kwa hiyo nawaahidi tu mwaka huu ndani ya mwaka huu tunadondosha kichupa.
Ah. Okay.
Yeah.
Hapo hapo kwenye mapokezi, kuna wasanii wengine ngoma yao ikiwa na viewers wengi sana kwenye YouTube ndo anaamini kwamba ngoma yake imepokelewa vizuri, lakini mwingine akiona kila akipita media station wanazipiga ndo anaona ngoma yake imepokelewa vizuri. Wao unatambua nini kuona kwamba ngoma yako imepokelewa vizuri?
Siku zote ukitaka kujua kwamba ngoma yako imepokelewa vizuri na mashabiki, kwanza kuna social media kwanza.
Okay.
Yeah, social media kama redioni unakuta ngoma ina bang sana. Kitaani pia hata ukipita unakuta ngoma inasikilizika sana, wana wanaruka sana. Hata pia YouTube kama umeweka una account yako YouTube, unaona kabisa viewers wanaongezeka. So inafuatana, lakini kuna mtu mwingine anaweza kuwa viewers so wengi, lakini mtaani ngoma inasikika.
Okay. Unajua nini?
Yeah.
Today kama Inanoga nimeielewa sana kutokana kwamba sijaelewa ni zile vibe ambazo wamekuja nazo au ni kitu gani?
Kama umeiboost fulani mdogo
Kama umeiboost yani imenoga kweli?
Yeah.
kweli.
Ah.
Ngoma yenyewe ni kali.
Ah.
Inanoga ni ngoma kali sana. Ngoma kubwa.
Au sio?
Yeah.
Bwana Fresh anaitwa Rain Maker, unaweza kumuuliza swali lolote kupitia 0653 997 907 0754 970 907. Kashatimba ndani ya mjengo wa 90.5 Sweet FM Radio all the way from Mbeya Tanzania, na tupo naye mpaka mida fulani hivi ya bare bare sana. So issue ni kwako right now. Bwana mzee,
Yeah.
tunaona kama mziki right now una changamoto nyingi, unajua, na tukizungumza kuhusiana na upande wa mziki wetu ambao tunafanya kurap na vitu kaa hivyo, tunaona kuna vichwa vikali kabisa vimekuja, umeona. So ni kichwa gani ambacho unahisi kwamba da, hichi kichwa nikiingia nacho kwenye battle lazima nikae?
Kwa hapa Mbeya au Tanzania au vipi?
Tuanzie Mbeya, tuanzie Mbeya.
Kwa Mbeya. Kwa Mbeya labda Selementari.
Bongo
Kwa Bongo. Bongo da.
inawezekana hamna kabisa, da au wengi wapo wengi,
Kwa Bongo, yaani kwa Bongo wengi wapo. Sio kwamba wapo.
Mmoja wao sasa.
Wapo.
mmoja tu,
Sasa naona kwa sababu wengi wanaweza. Kwa sasa nikimtaja mmoja naona kama nitampendelea hivi.
wengi wanaweza.
Ila Kimbea Mbeya nimeona huyo.
Sele, si ndio?
Selementari na Mtafi.
Unyamwezini?
Mbele huko. Mbele huko wapo akina Meek Mill.
Wengi yani.
Mimi nawaelewa hao.
Kwa nini Meek Mill?
Meek Mill bwana, mimi naelewa venyewe anachana tu kwanza. Hata ile venyewe anafanya muziki wake. Huwa ananikosha sana. Natamani nifuate nyayo zake, yeah.
Au sio? Okay, umetisha sana mzee.
Yeah.
Okay, mi nataka kufahamu unaweza ikatokea siku ukaamua kuimba mziki fulani hivi wa kubembeleza, maana mtu umepita kwenye kupali na wewe ni msanii unaweza ukapita sehemu yoyote. Sasa nataka nifahamu kuhusiana na hiko kitu.
Kwa mimi sichagui. Mimi napita nayo yoyote, kisingeli, kuimba, sijui kufanya nini, mimi napita nazo.
Hapo hapo Okay, akati
Sijaichagua. Mimi nafanya muziki kama biashara kwanza.
Aha.
Yeah.
Kwa kuja kule poa pilike. Alikuwa kuja kule kule kwenye swali, unajua?
Mbilike.
Nilikuwa nataka nijue kuhusiana anafanya muziki kama nini.
Ah, nilikuwa naenda kwenye swali lingine Bamso.
Unajua? So akasema yeye anafanya muziki kama biashara.
Yeah.
So na jana nimekupa mfano Dogo Janja kwamba ashaizungumza na kusema kwamba yeye hata taarabu anaweza kaimba. Sema tu anaangalia muziki ambao uko kwenye system pia. Unaona?
Okay.
So kesi pia mfanya biashara Rainmaker.
Okay. Ah, kati kuna muda fulani vile wakati unapita background kulikuwa kuna beat afu unachana, kuna mstari fulani nimeusikia kwamba sijatunga sijaandika, ni freestyle. Tunaweza tukasema nayo kwa sababu wewe mwenyewe tu umekuja na mizuka, kwa tunataka iendeleze freestyle. Mimi naitwa tu Said the Base.
Yeah, hizo ni freestyle. Hizo ni freestyle sijaandika. Oh, ni freestyle tu nimepita nazo. Unajua beat yenyewe inakupa mzuka.
Ah.
Okay.
Unaona? Mi waga labda sisubiri mpaka niandike. Mimi nikikuta na beat liko fresh, mimi napita nalo freestyle kwenda tunaenda nalo.
Kazi zako unaandika mwenyewe au kuna mtu anakuandikia?
Huwa naandika mwenyewe.
Ah?
Huwa naandika mwenyewe.
Au sio?
Yeah.
Bwana fresh. Sasa kuna miezi michache ambayo kama hatujakusikia hivi, una system yote ya kuachia project kati ya miezi na miezi au kuna issue ambayo inakuwa ni changamoto kwako? Sababu siku hizi tunaona back to back, ukiachia ngoma unaachia nyingine, unaachia nyingine mpaka washikaji waelewe.
Yeah, siku zote ndio hivyo. Haitakiwi mashabiki wako wapoe. Haitakiwi wapoe. Inatakiwa unawapa vitu. Chuma juu ya chuma.
Au sio? Au sio? Okay, sawa. So I bless ngoma yako tamu right now.
Bwana, hii ngoma inaitwa Utamu. Ngoma nimefanya pale Black Dot Music, chini ya producer Lil France.
Okay.
Ngoma inaitwa Utamu. Kwa hiyo cha msingi waisikilize ile ngoma. Alafu cha msingi pia kwa watu ambao unakuta wanapata tabu namna ya kunipata. Bwana, mimi huwa napatikana Instagram kwa Rainmaker TZ. Yaani ukienda Instagram ukiandika tu Rainmaker TZ underscore unanipata.
Au sio?
Facebook pia huwa natumia Rainmaker TZ. Kwa wale ambao wanataka kuangalia kazi zangu labda YouTube natumia Rainmaker TV.
Kwa hiyo maudhui ya utamu ni nini? Labda kuna utamu labda wa pipi, unajua kuna utamu labda wa nini, unajua?
Mtoto mzuri.
Ah.
Utamu bwana ni ngoma ambayo nimezungumzia mapenzi.
Mapenzi. Mapenzi matamu.
Nimezungumzia mtoto mzuri nini na nini, jinsi anavyojipetipeti.
Amemzidi Tusa.
Unaweza katoka draw.
Bro, noma sana.
Ah.
Itakuwa utamu kweli kweli.
Mtoto mtamu kweli kweli.
Au sio?
Yeah.
Bwana Fresh wazee kupitia 90.5 Sweet FM Radio all the way from Mbeya, Tanzania. Tunaenda kuibless ngoma ya kwake Rainmaker inaitwa Utamu. Hiyo hapo isikilize, alafu toa maksi zako mzee.